Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. Ni wakati mwingine mzuri ambao tunarudi hapa hapa kupeana zile updates na zile habari zote ambazo zinaendelea kutrend na kupick up kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sekeseke la usajili nafikiri limepungua baada ya kuwa vilabu vyote vimetambulisha wachezaji wao, lakini pia wachezaji wote ambao wamejiunga na vilabu, lakini kumetokea mambo mengi sana, of course kumetokea mambo mengi sana, ikiwemo ile tabia ya kuibiana wachezaji kama tulivyokuwa tukizungumzia awali kwamba vilabu hivi vya Simba na Yanga vina tabia ya kubebeana wachezaji. Tumeona juzi juzi hapa Selemani Mwalimu Sele Msaliti alibebwa na wananchi. Sasa kitu ambacho kimefanyika ni kama ni miujiza, sijui ni kisasi. Allan Okello aliondoka Yanga kwamba anaenda Uarabuni, lakini taarifa ambayo imetufikia ni kwamba Allan Okello ameenda Simba. Kabla tujafika mbali wala tujaenda mbali, kabla sijakufahamisha nini kimetokea, najua hufahamu, ila ndo nataka nikufahamishe. Sasa kabla sijakufahamisha, naomba nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila habari na updates zote ambazo sisi tunakuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Yes. Habari kubwa ambayo sasa ina trendi na kupika up kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba aliyekuwa mchezaji wa Young Africans Allan Okello hivi majuzi tu hapa siku mbili tatu ameaga klabu yake ya Yanga kwamba anauzwa, kwamba anaenda Uarabuni, ameaga kwamba anaenda Uarabuni, na kiukweli kuna timu ambayo ilikuwa inamtaka Uarabuni. Sasa kumbe kilichokuwa kimefanyika ni mchezo ambao Simba Sports Club waliitumia timu ya Uarabuni kumtaka Allan Okello ili wao wamchukue. Kwa hiyo walichokifanya ni ile timu kumnunua kutoka Yanga, halafu Simba wakamchukua. Kwa hiyo ni biashara ambayo ilikuwa imepangwa, ni kamzunguko fulani hivi, ka ujanja ujanja fulani hivi ambako kalifanyika ili kumchukua Okello kutoka Young Africans kwenda Simba Sports Club. Na taarifa ambayo imetufikia ni kwamba Okello tayari yupo ndani ya kikosi cha Simba na tayari kila kitu kimekamilika. Maana yake kila kitu kilikamilika siku ya jana kabla dirisha la usajili halijafungwa. Kwa hiyo nafikiri Okello atatambulishwa katika mchezo wake wa kwanza ambao atacheza akiwa na timu yake mpya Simba Sports Club. Hii ni malipo ambayo Simba wamefanya baada ya kuwa Yanga wamemchukua Selemani Mwalimu Sele Gomez. Simba nao wakaona hapana, na sisi sio wazembe kiasi hicho. Hii taarifa ni kama watu hawaamini amini, baadhi ya watu hawaamini. Hata wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, nafikiri unaweza usiamini, lakini ukweli ni hivyo, ni kwamba Simba Sports Club wameamua kulipa kisasi. Sasa kisasi chao wamemchukua Allan Okello, mchezaji ambaye ni tumaini ama alikuwa anatumainiwa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo hii taarifa, kama Allan Okello ataonekana katika kikosi cha Simba, basi hii itakuwa ni pigo kubwa kwa wananchi, itakuwa ni maumivu makubwa, kwa maana Allan Okello ni mchezaji ambaye alikuwa anategemewa, ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga dirisha dogo, lakini amekaa kwa muda mfupi, amedumu katika ligi yetu kwa muda mfupi, lakini amefanya kitu ambacho kimeonekana, ameacha, alikuwa ameweka alama tayari akiwa na kikosi cha Yanga. Kwa hiyo anakuja Msimbazi. Unafikiri wana Yanga watakuwaje? Unafikiri mashabiki wa Yanga na viongozi wake watajisikiaje? Hii ni comeback alafu haina comeback. Yaani kama Yanga walimchukua Selemani Mwalimu wakijua kwamba Simba wataumia, basi hapa wamepigwa kitu kizito. Unamchukua mchezaji kama Allan Okello, mchezaji ambaye alikuwa ni mchezaji wa kutumainiwa sana, lakini ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana of course. That's why Simba Sports Club wamecheza karata dume, wakaamua kumchukua Allan Okello. Ndio maana pengine dili la Feisal Salum Abdallah wanasema limekwama kwa sababu Yanga, Simba walitaka kumchukua Allan Okello ili kuwaonesha Yanga kwamba na sisi we can do this, kwamba na sisi tunaweza kufanya kitu na nyie mkajisikia vibaya, na nyie mkaumia.
Japo wao Simba wanadai kwamba Yanga kumchukua Selemani Mwalimu ni kitu ambacho hakikuwauma kwa sababu Sele ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye game anabahatisha game. Kuna game ambayo hana uwezo wa kufunga, kuna game ambayo anacheza vizuri, kuna game ambayo mchezo unamkataa anashindwa kuperform. Kwa hiyo wakadai kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji wa kawaida, kwa hiyo kumchukua Young Africans it's not a big issue, lakini wao walichokuja kukifanya, hii comeback ambayo wameifanya ndiyo big issue. Hii ni kubwa sana, sijui itakuwaje, lakini hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia hivi punde na sisi tukaona tushare na wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye umekuwa hapa ukifuatilia habari zetu, na sisi tunakukumbusha tu kwamba hakikisha umesubscribe ili usipitwe na kila habari ambayo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote na saa yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.